Nifungulie we mtoto, umenifungia mlango kwa nini? Eh? Yaani mtoto mdogo lakini tabia yako mbaya. Unawezaje kunifungia mlango mimi jamani? Mtu mzima kama mimi unanifungia hapa nje masaa yote hayo. Leti, mama yako alikufundishaje wewe mpaka unashindwa kuwaheshimu watu wazima? Ni jambo baya sana hili. Eh? Shangazi yako, mkubwa wako, yaani anakupa taarifa uweze kufanya kitu unashindwa kufanya. Umenikalisha hapa nje zaidi ya masaa mawili. Ni nani anaweza kufanya hivyo? Na ninamwambia mama yako kila siku, huyu mtoto namna ulivyomlea, umemlea vibaya, lakini anielewi. Angalia sasa, wanakuita angel, mtu unajua ni malaika, kumbe ni kashetani kadogo. Jamani, jamani, ni nini hiki? Hey, kaka yangu amevumilia mambo mengi mpaka umauti ulipomkuta. Kituko gani?
Shangazi yangu, wakati unamnyanyasa mama yangu, nenda nyumbani kwako. Nimesikia mjomba anaumwa, nenda kamuuguze mjomba. Hapa sio nyumbani kwako bwana, huwezi kutupigia kelele vile unavyotaka. Nimekuchoka. Unakaa unamgombeza mama yangu kila wakati, na tunakaa tunakusikiliza. Kwani we nani? Si una nyumbani kwako? Nenda nyumbani kwako kamuhudumie mgonjwa, anahitaji huduma yako, na sio kukaa hapa na kutupigia kelele, kwa sababu unavyozidi kupiga kelele mimi masikio yananiuma, na ni kweli tabia nzuri sina. Shangazi, mimi naona uondoke tu, kwa sababu mimi sitaki kukuona shangazi, na nikikuona nasikia kuchefukwa. Shangazi, mimi nafurahi umeondoka, na kama ni nguo zako tutakuletea huko huko nyumbani kwako, lakini sio hapa, tumesha kuchoka, hatukutaki.
Unasema nini we mtoto? Kweli huna adabu, unanishangaza. Unawezaje kumwambia shangazi yako maneno haya? Niondoke niende wapi? Wakati gani? Mama yako ameshajaza upumbavu katika kichwa chako, yaani hata huwezi kuona mbele. Mimi najuta kaka yangu kuto kuwafunza adabu vizuri, na mnakuwa mnawajibu tu watu wazima vile mnavyotaka nyinyi. Ni aje hivi? Dada yako juzi amenichefua na wewe leo hii unanichefua. Mnawezaje kumchefua mtu mzima jamani? Nyinyi watoto wa siku hizi hamuogopi watu wazima, mmesahau tamaduni zenu. Vitu mnavyofanya ni vya upumbavu. Kila mtu anafanya vitu vyake ni vya kitoto tu na kijinga. Yaani mimi shangazi yako nikae nimesimama hapa mpaka miguu inaniingia ndani, hakuna mtu wa kunijali. Ni kweli ni hivyo Angel, unaweza kufanya hivyo kashetani kadogo.
Shangazi, wacha kupiga kelele bwana, unanichosha shangazi. Hapa ni nyumbani kwetu, mimi na mama yangu na dada yangu. Wewe ulitokea wapi shangazi? Hebu tuache tukae kwa amani. Sasa imefika kipindi cha wewe kwenda nyumbani kwako na uache kutupigia kelele. Shangazi, wewe kwa nini hutaki kukaa kwako? Kwani kwako kuna matatizo gani eh? Mbona sisi tunakaa kwetu? Shangazi, sisi tumechoka kukuona, na ni kweli adabu sina, na ndio maana nikakufungia hapo nje. Shangazi, tafadhali mimi nakuomba, kama hutaki vimbwanga vitakavyokukuta huku nyumbani, ni bora ukaondoka zako bwana kwa amani. Tuache sisi tukae nyumbani kwetu, na wewe nenda kamtunze mjomba, anaumwa hospitali, hutaki kwenda. Ama na wewe umemloga kama unavyosema mama yangu alimloga baba yangu? Unataka kumuua sasa?
Mama, kuna kitu gani jamani kimetokea? Mama, ulisema tunapata kila kitu na mlituhakikishia kwamba mambo yalikuwa yameshaenda vizuri mama yangu. Eti mama, ni nini tena? Mbona tumerudi kwenye shida zile za kale? Yaani sasa hivi tuko shambani. Mama, mambo yameendaje? Hebu niambie. Unajua Rebeka sielewi. Alafu nimemuuliza ndugu yangu naye namuona anapita huku anaelekea huku. Huyu mtoto wako wa kiume amekuwaje? Unajua mama, maisha yamekuwa magumu. Hawa wanaume siku hizi hata pesa za kutoa hawatoi mama yangu. Nimekaa kule yani huko nyumbani, yani ni kila siku ni tunagombana. Nikawa natarajia labda kwa mama yangu mambo yataenda vizuri na tutapata pesa. Angalia sasa, Kumbe ndoto nilizokuwa naziota ni ndoto za mchana. Sijui nani ambaye alitakiwa aniamshe nisije hata nikakojoa kitandani jamani mama. Sasa hivi tuko mashambani. Hii mambo sio marahisi. Mwanangu, nikuambie mambo sio marahisi. Huyo mama Mishi mwenyewe anapigwa vita. Vita anavyopigwa kwenye ile nyumba. Mama Mishi nakwambia tena ana roho ya kikatili. Wale watoto hasa kale kadogo kale wanakita kaenjo ni kajeuri, sijapata kuona. Nimekuja nimemwambia kaka yako kwamba nampigania kaka yako, maneno anayoyatoa ni kana kwamba yani mimi mama yenu sina akili, sina chochote ninachopigania. Yani nilikuwa najipigania mwenyewe. Mwanangu Rebeka, yani ni afadhali tena na wewe. Huyu kaka yako ni mzigo, hana kazi yoyote, anakaa ananitegemea mimi aweze kula. Kila ninachokifanya ni mimi nifanye ili yeye aweze kula, na bado anaongea maneno ya kunikaraisha moyo. Yaani siwezi kukaa hata kwa amani. Hizo mali hakuna chochote kinachoendelea. Mama Mishi na Mishi, yaani hata sijui ni vitu gani yaani Mishi alivyotoka hapa akiwa anajihakikishia kwamba ana mwanaume ambaye ni mwanasheria. Jamani, huyu mtoto wa mamdogo yukoje? Mbona anaongea vitu vingine na vingine vinakuwa ni vya tofauti? Anatuahidi mambo makubwa. Yaani akaniona mpaka mimi dada yake nikajiona kama nina mkosi. Kumbe huyu mtoto alikuwa tu anapanga mambo ambayo yeye mwenyewe hajui huko mbeleni atakuwaje. Mama, mmeshindwa hata kuiba hizo hati, kukaa kote kwenye hiyo nyumba ya mjomba. Mama, yani umeniangusha. Kule nilikuwa nimeshamwambia mume wangu na vile anavyokunywa pombe, nikamwambia nikipata hizi pesa mama yangu nakwambia atanitambua. Nilikuwa tayari kuweza kupigana. Lakini mama umeninyong'onyesha. Yule mwanaume kwanza akijua sina chochote ataendelea kuninyanyasa kama kawaida mama yangu. Mwanangu, hapa naona tusubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu, lakini kusema kweli kule ni kugumu. Ni mambo ya wanasema ni ya kiwanasheria. Mimi kichwani kwangu kumekorogeka mwanangu, siwezi kujua hayo mambo. Sikiliza nikwambie Rebeka, usianze kutukana mamba, hujavuka mto mwanangu. Hayo ndo matatizo yake.
Baba, kiukweli tumekukosea, tena tumekukosea sana mimi pamoja na mama. Mama kila nikimwambia aje kutizama, amekuwa ni mwanamke asiyekuwa na aibu. Anang'ang'ania mali za mjomba. Angalia aliyetusaidia kwa mara ya kwanza ni mke wa mjomba pamoja na mtoto wake Tanya, ndo waliokuja mara ya kwanza na kuweza kukusaidia. Mimi nilikuwa na mama nikipigana nao ili tuweze kupata mali. Nimejaribu kumshauri mama kuhusiana na afya yako, lakini mama anaonekana ni mtu mwenye tamaa. Mama alinivalisha kivuli, nikawa sioni mbele, nikakubaliana na kila kitu alichoniambia. Kumbe mama sio mtu mzuri. Baba, nakuahidi nitakupigania, utasimama tena na utakuwa na nguvu baba.
Mwanangu, cha msingi ni kwamba umegundua mahali palipo na tatizo na umeweza kuja kuniona. Mwanangu, kiukweli hali yangu sio nzuri. Madaktari wanasema natakiwa vipimo na uchunguzi zaidi. Mama yako namjua ni mtu ambaye yeye akishaamua la kwake kuhusiana na mali hawezi kuacha na kuondoka. Lakini furaha yangu ni wewe Mishi kuelewa kwamba mama yako hayuko sahihi, na hicho ndo cha msingi. Mnawadhulumu haki wale watoto wa mjomba wako. Mjomba wako aliwasaidia kipindi tulipopata matatizo, lakini leo hii nyinyi ndo ambao mmekuwa mkipiga vita familia ya mjomba wako. Jambo hilo sio zuri kabisa, na nilipomwambia mama yako alinichukia, lakini namwachia Mungu.
Baba, sikujua hayo yote. Kama ningelijua, labda ningebadilisha Majira yangu na kuweza kuishi katika kilichokuwa na haki. Kiukweli ni kwamba tumekosea na kile tulichokifanya hakikuwa sahihi. Na kuahidi baba, nitakuwa ni mtu ambaye nimebadilika. Nitaishi kivingine baba yangu, lakini nakuomba upiganie afya yako, ni ya muhimu zaidi. Oh, nimekuona ukiingia hapa chuoni na ulienda kuonana na mkuu wa chuo. Najua utakuwa umejiunga hapa eh? Si ndio? Nimekuona pia ukiletwa na gari nzuri kweli ya kupendeza. Hebu niambie, ile gari ni ya kwako? Ama aliyekuleta yule ni boyfriend wako? Ama ni gari ya dadu wako? Kwa sababu mimi ni miongoni mwa mtoto ambaye naishi maisha ya kitajiri sana hapa chuoni. Nina gari, nina maisha ya kupendeza, na kwenye kundi letu huwa tunawaalika watu ambao ni wa kitajiri tu. Sasa sidhani kama na wewe utapenda kujiunga katika kundi letu. Eh? Ni kundi ambalo we party a lot, tuna have fun na tuna control chuo kizima, na watu huwa wanatuheshimu unapokuwa kwenye kundi letu. Nadhani utataka kuwa kwenye kundi la kuheshimika hapa chuoni, si ndivyo? Samahani, nimekuja kufanya usajili wa chuo, lakini sikuja kuweza kutengeneza kundi hapa chuoni. Hapana, nimekuja kusoma na kufata kilichonileta hapa. Hayo mengine sio ya kwangu. Nawapongeza nyinyi mnaoishi maisha ya kitajiri na watoto wa kitajiri, lakini mimi Tanya, nilichokifata ni masomo na kuweza kufaulu vizuri ili niweze kupata scholarship na kwenda mbali zaidi. Nadhani nitakuwa nimejieleza vya kutosha. Lara, uwe na wakati mwema. Hey, anajikuta nani huyu? Yaani ameondoka kabisa. Angejua mimi ndo mwenyekiti wa hapa chuoni na kila mtu ananiheshimu mimi Lara. Nina pesa, nina maisha mazuri na nina chochote kile ninachokitaka. Halafu ananijibu tu hivyo. Hajajua maisha magumu nitakayompatia hapa chuoni. Nilikuwa nimempatia ofa nzuri sana, lakini amenijibu majibu ya kijeuri. Come on girl. Hajui kwamba amemess up na wrong person. Ama wrong person. Nitakuwa kwake ni kama kitu cha kutisha hivi. Hanijui vizuri. Lara. Nitakuwa maishani mwake ni kama ndoto yake. Ngoja aone.